Gavana wa kaunti ya Mombasa Abdulswamad Sharif Nassir ameongoza matembezi ya kuhamasisha jamii kuhusu watoto wanaoishi na magonjwa ya uti wa mgongo na maji kichwani. Katika matembezi hayo, Gavana Nassir amesisitiza umuhimu wa kuimarisha huduma za afya kwa watoto wenye changamoto hizo.
Tumekuwa patrons with Mheshimiwa Mishi, I think kabla hata hatujakuwa wabunge, Spina Bifida, na ni lazima tuweze kukubali mtoto vovote anavyozaliwa ni wetu. So that is the direction.
Kwa upande wake, mbunge wa Likoni Mishi Mboko ameeleza kuwa viongozi hao wamekuwa bega kwa bega na chama cha wazazi na walezi wa watoto wanaoishi na hali hizi, wakianzisha kituo maalum cha kuwahudumia na kuhakikisha wanapata mahitaji ya msingi.
Leo ni siku ya spina bifida and hydrocephalus. Hawa ni watoto ambao wana matatizo ya vile vichwa vikubwa na ute wa mgongo, na saa nyingine unaona wamefanya kama kijongo huku nyuma. Hawa ni watoto ambao wako na huo ulemavu, na mimi na Mheshimiwa Gavana Abdulswamad Sharif Nassir tumekuwa patron na tumekuwa founders wa hii association kabisa kabla hatujaingia katika siasa hizi, na pia tulifanya fundraising tukatafuta land na pia tukawajengea center, na tumeshirikiana na dada Esther na timu yake hapa kina Mbeyu na timu yake yote, na mpaka leo hatujaacha hawa watoto.
Before being in politics.
Aidha, amewataka wazazi kutowaficha watoto wao bali wawapeleke katika vituo vya afya ili wapate matibabu kutoka kwa wataalamu waliobobea kushughulikia hali hizo.
Kwa hivyo tunaambia wazazi ambao wako na watoto ambao wako na hiyo spina bifida and hydrocephalus, ile center Mheshimiwa Abdulswamad huwa anatuletea daktari mara kwa mara, watoto wanafanyiwa matibabu, wanafanyiwa therapy, na pia kuna mambo mengi sana ambayo wanafanyiwa watoto pale. Kwa hivyo usimwache mtoto nje, mlete mtoto pale, atapata mambo ya healthy, atapata huduma, matibabu, na pia tunaangalia watoto mambo ya chakula. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Gavana, umesimama na hao watoto na familia ya hao watoto kwa miaka hiyo yote. Pia wakati wa nyuma Mheshimiwa Ali Hassan Joho waziri pamoja na Abdulswamad na mimi pamoja na aliyekuwa waziri Mheshimiwa Aisha tuliweza kushirikiana na tukafanya fundraising na tukajenga ile center. Kwa hivyo tunawapatia maua yote wale watu ambao wasimama na hawa wazazi na hawa watoto. Thank you so much.
Kupitia ukurasa wake wa Facebook, Gavana Abdulswamad Sharif Nassir amesema kuwa hafla hiyo ni ukumbusho muhimu kwamba kila mtoto bila kujali hali yake ya kiafya anastahili huduma bora na heshima. Nikiripotia Al-Haajar TV kutoka kaunti ya Mombasa, mimi ni Abdurrahman Toya.